Taasisi ya Miraji Tanzania na Humanity Without Border ikaona si muda wa kumlilia Mwalimu Nyerere, bali ni wakati wa kumwenzi kwa kuwapelekea chakula na mafuta watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wa vituo vya Magomeni na Sinza jijini Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa taasisi ya Miraj. Leo iko hapa katika kituo cha watoto yatima katika kumbukizi ya Baba wa Taifa, miaka 20 leo toka ametutoka. Kuja kwetu huku katika kuungana na watoto hawa ni katika kumkumbuka Baba wa Taifa, ule mchango wake aliosaidia katika taifa letu na yale alikuwa akihamasisha, akihimiza katika kuwasaidia wanyonge. Na sisi tumeona leo katika kumkumbuka yeye tuje tuungane na watoto hawa katika kuwaletea hivi vyakula. Ndugu zangu wa Tanzania na taasisi zote ambazo mnaniona, tumechukua sisi dhamana ya kuangalia Watanzania. Viongozi wote wa serikali pamoja na taasisi ambazo zinajitegemea, taasisi za kijamii, taasisi za kidini, zote kwa pamoja tusaidiane katika kuwasaidia wanyonge. Hii itakuwa msaada mkubwa kwa Watanzania. Watanzania sisi wenyewe tunaweza kuwasaidia Watanzania wenzetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika kuwasaidia watoto hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua baraka na anafungua mambo yako yanakuwa mepesi. Wote sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuwezeshe katika kufanya mambo mema kama haya. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Sadik Maulidi Matuga, hadi sasa na umri wa miaka 15, na hapo nipo kwa kuanzia hapo ni mwaka wa pili. Changamoto ambazo tunazipata hapa ni kama hivi vyakula, sehemu za kulala, pia na kuishi, pia na magodoro, neti na nguo za kuvaa nyumbani na nguo za kuendea shule. Sasa tunaiomba tu serikali tusaidie na yasaidie vituo vingine kama hivi, pia watusaidie kwa wingi wananchi, serikali tusaidie kwa mambo kama kutusaidia msaada. Na pia na kuna ujenzi ambao tunaofanya kule Kigamboni, tunaomba pia serikali tusaidie kwa kukamilisha mjengo wa kule, na tupete hapa tuhamie, sababu ni mahali padogo, tuhamie kule ambapo ni kubwa, tunaweza kukaa na wenzetu wa mwingine. Tunashukuru sana taasisi ya Miraji kutuletea msaada huu wa chakula, na tunaiomba tusaidie tena kwa kuleta chakula kama hiyo au zaidi ya hiyo.
Pana watoto wasiopungua 98 na mama anajitahidi sana. Usione mama huyu ni mtu mzima sana, amefanya kazi kubwa, amelea watoto wadogo, wamekuwa wakubwa mpaka sasa hivi wamekuwa madaktari, wamekuwa mainjinia, wamekuwa maprofesa, wanafundisha katika shule, katika vyuo, lakini wametoka hapa katika hiki kituo cha watoto yatima. Mama amefanya kazi kubwa sana. Tumuombeni sana umama, Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na amjalie umri mrefu ili aendelee kuwasaidia watoto hao wengine nao wafike katika hali kama hiyo ya wengine waliokuwa wametoka hapo.
Amin. Mimi naitwa Zaidia Nuru, ndo mlezi mkuu wa hapa, nalea watoto takriban watoto 98. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi ya Miraji. Mwenyezi Mungu awalipe kwa hii kampani nguvu wanayonipa, kwani ni changamoto kubwa sana nakutana nazo, lakini kwa kadari za Allah ananiletea mataasisi kama nyinyi hapa Waislam, Jamaati Muslimina wal Muslimati, na kuweza kunisaidia biidhnillahi karim. Mwenyezi Mungu ni mwema, na kuombeni na ninakuombeeni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukumbuka na kukumbuka kwamba hapa kuna viumbe kama hawa. Najitahidi na watoto washakuwa madoktor, na watoto wako mainjinia umeme, na watoto madreva, nina watoto aina mbalimbali. Na hapa na wiki mbili kuna kijana mwingine kaajiriwa, wanaita Mjeda, amekuwa mwanajeshi, na wengine bado wanaendelea kusoma vyuo vya ubaharia na kadhalika. Kwa kweli nina furaha kwa niaba ya watoto kwa ujio wa hii taasisi ya Miraji. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa, sina la kulipa zaidi. Yendo.